Ishu ya Clatous Chota Chama Triple C dhidi ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa ni ishu ambayo imeweza kutesa vichwa vya mashabiki wengi sana wa Simba Sports Club. Mpaka hii siku leo Simba Sports Club wameamua kutoa kauli ambayo inahusiana na mchezaji huyo Clatous Chota Chama juu ya mstakabali wake na madai yake dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tukumbuke ya kwamba Chama alikuwa bado yuko nchini Tanzania huku kikosi cha Simba kikiwa nchini Uturuki kikiendelea na mazoezi kujifua kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini Clatous Chota Chama alikuwa hajasafiri na timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa madai ya kwamba bado kuna mgogoro mzito ambao ulikuwa unaendelea dhidi ya uongozi wa Simba Sports Club. Sasa hii siku ya leo Simba wameweza kutoa taarifa rasmi kabisa inayohusiana na mchezaji huyo Clatous Chota Chama na kusema ya kwamba makubaliano yameweza kufikiwa, lakini rais wa heshima wa Simba Sports Club Mo Dewji naye hakuwa nyuma, ameweza kutoa yake ya moyoni na kusema ya kwamba huyu mchezaji mkubwa ambaye ana mkataba na timu kubwa, mbona analeta tabu sana? Simba ikiamua jambo basi linakuwa limekamilika. Hiyo ni kauli ya Mo Dewji kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama kuhusiana na mgogoro ambao ulikuwa unaendelea, na ishu kubwa ilikuwa ni madai ambayo inasemekana ya kwamba Chama anawadai Simba Sports Club baadhi ya maokoto, na hivyo basi hawezi kwenda kambini mpaka pale ambapo Simba Sports Club watamlipa fidia yake ama pesa zake ambazo alikuwa akizidai. Sasa Mo Dewji, bosi wa Simba Sports Club, ameweza kutoa tamko zito kuhusiana na Clatous Chota Chama na kusema ya kwamba ni mchezaji gani huyu ambaye anabishana na timu kubwa, basi wameweza kumpatia kiasi chote cha fedha na muda wowote kuanzia hivi sasa basi mchezaji huyo atajiunga na wachezaji wengine kambini kule nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023 2024 pamoja na kujifua kwa ajili ya yale mashindano makubwa ya Super Cup pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Rasmi mgogoro umekwisha kumalizika na taarifa rasmi ni kwamba mchezaji huyo ataondoka na kikosi cha Simba na wachezaji wengine ambao walikuwa wamesalia nchini Tanzania kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club kule nchini Uturuki kwa ajili ya kujifua kwenye maandalizi ya msimu ujao. Ebana, bosi amesema na mambo yametendeka. Hii ndiyo Simba Sports Club, timu kubwa kweli kweli ambayo ina uongozi imara sana. Ebana, nini maoni yako kutokana na mgogoro ambao umekwisha kumalizika na Yanga walikuwa wakimtolea jicho Clatous Chota Chama, lakini dili lao limebuma mara baada ya makubaliano kufikiwa hii siku ya leo. Sasa usisite kuacha komenti yako hapo chini kwa kile ambacho umekwisha ukisikia, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako ili usipitwe na taarifa zote za michezo na burudani kila siku.